Haionekani vizuri, lakini ni summary ya maisha ya binadamu tangu anazaliwa mpaka kufa. Kwa haraka, yanapita haraka.
Kufananishwa na maua kuchipua kupendeza, leo yako kesho huyaoni.
Unaona jinsi tuwe watu wenye nini? Tuwe watu wenye hekima. Bwana asifiwe. Tuwe watu wenye hekima, kwa sababu tunaishi katika dunia mbaya na ambayo ina vishawishi vingi.
Maisha yetu ni mafupi,
Haionekani vizuri, lakini ni summary ya maisha ya binadamu tangu anazaliwa mpaka kufa.
Maisha yetu ni
Kwa haraka, yanapita haraka.
Kufananishwa na maua kuchipua kupendeza, leo yako kesho huyaoni.
Unaona jinsi maisha yanavyopita, eh? Ukiwa mtoto shetani anakwambia subiri subiri. Subiri subiri. Hatuna muda wa kupoteza.
Kivuli, maisha yetu ni mafupi, kufananishwa na maua kuchipua kupendeza, leo yako kesho.
Kila unavyochelewa kuondoa vikwazo, vizuizi, unajipunguzia kufika kwenye destiny yako. Lazima ujitahidi sana kwa neema ya Mungu, kwa muda mfupi uliopewa. Waulize wazee, watakwambia juzi tu walikuwa kijana. Maisha yanapita kwa kasi kubwa. Hivi karibuni, hivi juzi juzi tu, unajua mimi nilikuwa mtoto hivi karibuni tu nikiangalia, lakini nilianza kushangaa natembea barabarani kila mtu shikamoo, shikamoo. Anayesalimiwa ni mimi? Ndiye wewe. Baadaye naona nywele zinaanza kusogea. Nini hiki? Ukijitazama kwenye kioo nywele zinasogea juu. Hivi ni mimi sio mimi? Ndio mimi. Maisha yetu ni namna gani? Mafupi, tunaambiwa miaka ya kuishi ni 70, tukiwa wenye nguvu ni 80. Kwa hivyo tufundishe, Mungu atufundishe kuzihesabu siku zetu, tutumie muda wetu vizuri, tuwe wenye hekima katika kutumia muda wetu mwaka 2026. Bwana asifiwe. Maana fainali ni hapa, haionekani vizuri kwa sababu ya mwanga. Muda wetu ni mfupi na siku sio nyingi, unajikuta umekwenda kuwa mavumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo. Sasa labda nimalizie ili tuende tukapate chakula na quotation chache za Mama Ellen G. White anazoelezea habari ya matumizi mazuri ya muda. Anasema kwenye kitabu cha Vielelezo kwa Kanisa, muda wetu ni wa Mungu, kila muda ni wake. Anasema na tunalo jukumu kuu la kutumia kwa utukufu wake. Hakuna kipaji alichotupatia ambacho atataka hesabu kwa uangalifu na umakini mkubwa kama nini? Kama muda. Wewe unafikiri inawezekana Mungu atakuuliza vitu anachokitaka? Mama White anasema, roho ya nabii anasema kitu atakachokuwa strict kwenye maisha yako ni muda. Nilikupa miaka 30, ulifanya nini? Nilikupa miaka 60, ulifanya nini? Yesu aliishi miaka 33 tu. Biblia inasema kwa kuishi kwake, Biblia ukisoma kitabu cha Yohana anasema ya kwamba mambo aliyoyafanya ni mengi, yakiamua kuandikwa dunia hamna sehemu ya kuweka vitabu. Lakini kuna mtu anaitwa Methusela, mtoto wa Enoko, aliishi miaka 969. Anasema akazaa watoto wa kike na wa kiume afu akafa. Aliyeishi miaka 969 hakuna rekodi yake. Aliyeishi miaka 33 unaambiwa mambo aliyoyafanya ukiamua kuyaweka kwenye vitabu, dunia haitoshi kuweka vitabu. The value of life is not in its duration. Umeishi miaka mingapi, ila umedonate nini kwenye maisha. Yesu ameishi miaka 33. Kuna siku nilikuwa namwambia mtoto wangu miaka yangu, akaniambia, "Baba, kwa hiyo unamzidi hata Mungu. Mungu aliishi miaka 33, kumbe una zaidi." Umefanya nini katika Kwa hiyo tunaambiwa kama kuna kitu atakihitaji sana. Wengi watu tunasema no hurry in Africa, tunadanganyana. Watoto wa Mungu, kama tunaamini kuna hukumu, kama kuna kitu ambacho Mungu atakuwa strict wakati wa hukumu, ni muda aliyokupatia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambia mimi mwaka huu nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa na nimewaambia aina ya mabaraza tunayoendesha. Haya mabaraza ya kukaa asubuhi tunatoka jioni hakuna. Bwana asifiwe. Hayapo. Lazima Biblia inatuambia yenyewe kwamba tutumie muda wetu vizuri, tuwe watu wenye hekima. Wakati fulani unaweza ukatumia muda wako vizuri vibaya, hata kanisani. Mnafika hapa kwenye baraza mnasubiriana masaa mawili, saa nzima. Alafu Afrika jinsi tulivyo, mtu akija hata aombi samahani, akifika sasa naona wewe umetangulia. Anakuta umesubiri nusu saa kwenye baraza, anasema naona ulitangulia. Lazima tufanye kila kitu strategical. Tunafanya baraza, tunasema hizi ajenda tulizonazo masaa mawili, tunajirestrict kwenye masaa mawili ili tumalize, watu waende wakazalishe. Bwana asifiwe. Tuna kwaya, mazoezi ya kwaya tunafanya masaa mawili, watu waondoke. Sio unafanya, kuna watu wanaimba kwaya hii, anaimba hii, anaimba hii, anaimba hii. Kwa hiyo Jumanne ana mazoezi, Jumatano ana mazoezi, Alhamisi ana mazoezi, Ijumaa ana mazoezi, kila muda ana mazoezi. Lazima tuzibe matundu. Bwana asifiwe. Lazima tukubali kuziba matundu. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuangalie ni wapi ambapo muda wetu umekuwa ukipotea, na kama nilivyosema mchana tutaangalia kanuni 15 za kuziba matundu kwenye swala la muda. Ndicho tutakachokitazama mchana. Anasema thamani ya muda haiwezi kupimika. Kristo aliona kila muda ni wa thamani, na ndivyo tunavyopaswa kuuthamini. Maisha ni mafupi mno kushughulika na mambo yasiyo na maana. Mwambie jirani yako, maisha ni mafupi mno kushughulika na mambo yasiyo na maana. Mwambie tena, maisha ni mafupi mno kushughulika na mambo yasiyo na maana. Kuna watu wanaondoka asubuhi, anaenda kazini, akifika sehemu anaambiwa, anakuta watu wanacheza karata pale, au na karata ya pesa, kiweka hapo umeliwa, kiwa sijui ni vitu hivi. Ni Afrika tu ndio huwa tunaangalia hivi vitu. Ni Afrika tu ndipo ukikuta gari limepinduka wote mnajaa masaa matatu pale. Wenzetu walishahama kwenye hiyo. Kila mtu Afrika ni mwandishi wa habari. Akuta bodaboda imepinduka pale, anashare breaking news, breaking news, breaking news. Kushughulika na mambo yasiyo na maana. Shabikia mpira, lakini angalia unakusaidia nini. Kuna watu wanapoteza muda wao mwingi kwenye mpira. Mama White anasema maisha ni mafupi mno kushughulika na mambo yasiyo na maana. Waadventista wa Sabato tuna Sabato 52, siku 52 kwenye mwaka, mwezi mmoja na nusu. Mwezi mmoja na nusu ni Sabato kwenye kila mwaka. Mwezi ukiunganisha Sabato zote kwa mwaka ni mwezi mmoja na nusu, siku 52 kwa mwaka hatufanyi kazi. Lakini bado utakuta Mwadventista zile siku 6 za kufanya kazi. Kwa hiyo wewe kila mwaka tulivyoanza tu hivi Januari una mwezi mmoja na nusu. Ukiamua kushughulika na Sabato, unatakiwa Januari yote ni Sabato, alafu na Februari mpaka tarehe 22 Februari ndio Sabato za mwaka zimeisha. Bado tunapoteza muda kwa mambo yasiyo na maana. Mungu atusaidie tuzibe tundu la kupoteza muda katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Kwa hiyo tunaambiwa hatuna muda wa kupoteza na mambo yasiyo na maana. Leo tunaingiza timu uwanjani. Namba moja tutamweka fulani. Msimu huu tumesajili. Mambo yasiyo na nini? Tutachezesha kikosi cha kwanza, tutamweka fulani atapiga dakika 15. Kodi ya nyumba huna, unabishana mpira masaa 6. Lesoni usomi. Maisha yetu ni mafupi sana, poteza muda wetu kwa mambo yasiyo na nini na maana. Sasa nimeona ya kwamba kwa sababu theluthi mbili ya watu hawakuwepo juzi, tupite tu hiyo brush, alafu mchana tupate nafasi. Napenda hili fungu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa huruma. Anasema ikitokea kama uliharibu haribu, kuna matundu ulipoteza kwenye masuala ya muda, Ili fungu lile anasema, nami nitafanya nini? Nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Kuna watu hapa miaka yao ililiwa. Aliingia kwenye uhusiano hauna mbele wala nyuma, akapotezewa miaka yake mitatu. Kwa neema ya Mungu anaweza kukurejeshea. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa uchumi wao uliliwa kwa sababu yawezekana matundu fulani yalitokea. Ninachompendea Mungu ni Mungu wa urejesho. Is a God who can restore. Anasema nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Lakini akikurudishia, ziba matundu. Kazi ya kuziba matundu kwenye ndoa ni yetu, sio ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna sehemu ya Mungu, kuna sehemu ya mwanadamu. Wewe huwezi kumfufua Lazaro, lakini una uwezo wa kutoa jiwe kaburini. Yesu anasema liondoeni jiwe wapi? Kaburini. Anajua hiyo unaweza. Halafu ukishaondoa jiwe kaburini, yeye anamfufua Lazaro. Yesu ana sehemu yake ya kufanya na wewe una sehemu yako ya kufanya. Anaweza kukurejeshea miaka, lakini usipoziba matundu atarejesha, utaharibu vile vile. Lazima uangalie mahusiano nilionayo yananipeleka wapi? Hii kazi tangu nianze kufanya inanipeleka wapi? Katika ndoa yangu, kwa nini sisi tuna migogoro isiyoisha katika ndoa? Kwa nini mimi watoto wangu wamekuwa na tabia hizi walizo? Lazima tukae chini tuzibe matundu, na moja ya tundu ambalo natamani 2026 tulizibe ni matumizi mazuri ya muda wetu, wakili mzuri wa muda. Bwana asifiwe. Waadventista wa Sabato tunajifunza habari ya uwakili. Kwa hiyo tutakachokiangalia mchana kabla hatujaimba huu wimbo, tamani sasa hizi tuondoke kwa sababu muda wetu umekwenda. Hapo naamini wote tuko kwenye the same platform. Sasa tunakuwaje mawakili wazuri wa muda? Hizi ni kanuni 15 nimezitumia, nimesoma zaidi ya vitabu 10 kupata hizi kanuni. Nimeziangalia katika Biblia zinazoweza kutusaidia sasa, maana hatufundishi. Kazi ya mwalimu sio kukufundisha muda ni wa msingi, unawekaje kwenye matendo yako. Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima, wewe ni nani, wewe ni nani, na hata watoto wetu tuwasaidie. Mchana tutazitazama hizi, wote tuko kwenye the same platform. Tutaangalia sasa these are practical steps, practical za kila siku. Tunawezaje sasa tukaanza kuwa mawakili wazuri wa muda mwaka 2026? Na tukishughulikia hata hii, japo nimesema kuna nidhamu 7, ukiweza kwenye hii ni mama wa zile nidhamu zingine zote. Ukiweza kudhibiti hii, tundu hili likizibwa vizuri, na nikutie moyo, nikutaarifu tangu sasa hivi, katika kushughulika na hili kuna baadhi ya watu utakosana nao. Kuna watu uliokuwa unapoteza nao muda watashangaa tangu kesho unaanza kubadilika. Kuna baadhi ya connection utazikata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu labda tutapata nafasi sasa hiyo mchana. Nilitamani tukianza hizi wote tuko kwenye the same platform. Tuna siku ya kwanza ya mwaka, sabato ya kwanza ya mwaka, Mungu ametupatia hiyo neema. Natamani tuanze angalau na hiki, hata kama zile saba hujazipata, tuanze na hiyo ya muda. Tukimanage vizuri muda wetu, maisha yetu utaanza kuona na kuhakikishia 2026 itakuwa ya tofauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa majeshi asema, zitafakarini nini? Zitafakarini njia zenu.